Fikiri kabla ya kufikiri. Fikiri namna gani ufikiri, fikiri kitu gani ufikiri, fikiri wakati gani ufikiri, na fikiri kwa sababu gani ufikiri. Kila swali gumu linajibu mahali fulani. Kwenye vitabu vya Kiswahili niliwahi kukosa jibu zamani. Kwenye lile shairi la kati ya kuku na yai alitangulia nani? Lakini kwenye Biblia majibu yako hadharani. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 22. Hata neno kamusi maana yake ipo ndani ya kamusi. Hebu kabla hujatafakari, fikiri kwanza. Ndani ya neno mafanikio kuna neno fani, ujuzi. Ndani ya neno harakati kuna neno haraka, muda. Ndani ya neno dunia kuna neno nia, sababu ya kuishi. Na ndani ya neno ujasiriamali kuna neno jasiri na neno mali. Tafsiri yake ni kwamba huwezi kupata mali bila kuwa jasiri. Na ndani ya neno maendeleo kuna neno leo. Anza leo. Ukishamaliza kufikiria, sasa unaweza kufikiria. Na ukifikiri kuhusu maisha, hebu fikiri na haya pia. Mbio za maisha ni mbio za ajabu sana, maana anayetafuta hachoki na anayepata hachoki pia. Fikiria ni kipi kibaya kati ya kushindwa na kutojaribu. Halafu fikiria, je, unafanya unachokiamini au umeridhika tu na unachokifanya? Ukishafikiria hayo, nadhani sasa utaweza kufikiria tofauti kati ya kuwa hai na kuishi. Na usiogope ukweli kwamba siku moja maisha yako yatafika ukingoni, ila ogopa ukweli kwamba kamwe hayatokuja kuanza upya tena. Ukishafikiri baada ya kufikiri, sasa unaweza ukaanza kufanya. Lakini kumbuka, huwezi kujua kila kitu kwa kufikiri tu. Kijijini kwetu kuna msemo anasema, jinsia ya panya utaijulia mkononi. Na wahenga walisema, utamu wa ngoma uingie uicheze. Kwani umesahau kwamba hata kobe ana nyumba ila hana kiwanja? Jinsi tulivyo ndivyo tulivyo. Wengi wetu tupo vile ambavyo wazazi wetu walitukataza au hawakutamani tuwe. Na kwa kuwa mbwa hafugwi mkubwa, wafundishe wadogo zako kufikiri kabla ya kufikiri, kabla hujawafundisha kufikiri kabla ya kutenda. Na uwafundishe kwamba wakimwona nyoka anakula sumu, haina haja ya kuumiza kichwa kufikiri wala kutenda. Watulie tu na kumtazama anachokifanya. Fikiri kabla ya kufikiri, fikiri kabla ya kutenda. Usipobadili uelekeo wako, utaishia unapoelekea. Fikiri kabla ya kufikiri. Naitwa Mwalimu Amos Ibrahim Mwijonge kutoka Unlimited Professional Trainers. Fikiri kabla ya kufikiri. No more.